Tazama popote pale ulipo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Ubarikiwe sana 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 ndugu mpendwa, wewe unayenitazama na wewe unayenifuatilia katika vipindi mbalimbali ambavyo huwa nakuletea katika channel yangu ya YouTube. Kama huja subscribe ili kwamba uweze kuwapa ndugu na jamaa zako, mpendwa, ni vema ukafanya hivyo ili kwamba tuendelee kuwa pamoja katika misingi ya imani, hasa tukiwa wafuasi wa Yesu Kristo, tukiwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mpendwa, sisi sio wafuasi wa dini. Mpendwa, sisi hatumfuati binadamu mwingine, ila tunamfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa, leo nimekuja hapa nje, niko nje hapa. Ni siku nzuri sana kama nawe unavyoona, na kuna muonekano mzuri kabisa, na huu wote ni uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyo wa ajabu mpendwa. Nawe utaona wazi kabisa kwamba ni mambo makubwa sana, ni mambo ya kutisha mpendwa. Yaani Mungu ni muweza wa yote. Yaani Mungu uumbaji wake hajakosea, alichokiumba kinadhihirisha alivyo mkuu. Nami mpendwa, nimependa nije hapa nikuletee neno kabisa, ili kwamba tusiendelee kula tu chakula cha kimwili, bali tule na chakula ambacho ni cha kiroho. Na ndio maana katika asubuhi hii ya leo ambapo Mungu amenijalia neema kubwa sana, nimekuja hapa kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yangu. Nimekuja hapa kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, kumsogelea Mungu, kutafuta uwepo wake katika maisha yangu. Najua nawe mpendwa, kama haufanyi hivyo, ni vema ukaanza kuweka siku, kuweka saa na wakati ambapo Mungu akikujalia anakupa nafasi, una uwezo wa kwenda sehemu ambayo ni tulivu sana. Japo unaona majengo hapa mpendwa, naomba nikwambie kwamba nimeenda sehemu ambayo ni tulivu kabisa. Ndio maana nikasema acha nikuletee na hili neno. Maana wengi wetu siku hizi hatuna kiasi mpendwa, hatuna kiasi. Na ndio maana neno hili linakujia kwamba chakula chako ni kipi? Chakula chako ni kipi mpendwa? Wewe unayenisikiliza siku hii ya leo, wewe unayenitizama siku hii ya leo, tunakuuliza chakula chako ni kipi? Maana watu siku hizi tumeshazoea sana kula chakula cha kimwili, yaani tunasikia njaa, njaa, njaa ya ajabu sana inapokuja, tunapoongelea mambo ya kimwili. Maana watu tunakuwa na njaa sana, tunakuwa na njaa sana na hatuwezi hata kumaliza muda mrefu bila hatujala chakula. Sasa mimi nataka kukuuliza mpendwa, wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza hapo ulipo mpendwa, wewe unayenisikiliza na unayenitazama hapo ulipo mpendwa, wewe useme ukweli kabisa mpendwa, useme kabisa, maana Mungu anakutambua, maana Mungu anajua ile linalotoka rohoni mwako, moyoni mwako. Unasema ukweli au unasema uongo? Chakula chako ni chakula gani? Wewe njaa ulionayo wapendwa, tujiulize hata sisi wenyewe, tujiulize wenyewe kabisa kwa njaa tunayokuwa nayo napo kuhusu chakula cha kimwili, yani njaa ya kimwili hapa duniani ni njaa kubwa sana kiasi kwamba wewe mpendwa hauwezi kumaliza siku nzima haujala. Na ndio maana hapa nakuja na hili neno kwamba tutambue, tujue, tuelezane, tuambiane ukweli, tuimarishane kiimani, sio tu katika hali ya kimwili. Labda wewe ni baba wa familia, unahangaika sana kutafutia familia yako, au hata wewe ni mama, labda na wewe ndio unashughulika, labda wewe ndo unayefanya kila kitu kuhakikisha familia, watoto wanapata chakula. Lakini sasa nataka nikuulize, je, tunavyohangaikia mambo ya kidunia, tunavyohangaikia tumbo letu la kupata chakula cha kimwili, ndivyo kweli tunavyohangaika kumtafuta Mungu? Na ndio maana ninakuletea ujumbe wa leo unasema chakula chako ni kipi? Maana neno la Mungu tunaposoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, hapa Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 34, tunaona kabisa Yesu yeye alisema chakula chake kilikuwa kipi. Maana wanafunzi walienda, wakaenda huko, wao wanahangaika kutafuta Kutafuta chakula cha kimwili. Walipokuja wakuta tayari yeye anakula chakula chake, anakula chakula chake. Sasa wanamletea kile chakula cha kimwili, wanampa yeye, anasema mimi Bwana hicho sikitaki, mimi acha hicho kwanza, tulia kwanza, hicho sio namba moja, sio cha kwanza. Mimi niko hapa kula chakula hiki ambacho mimi nakila ni cha kipekee sana. Nawe nakuuliza mpendwa, umeokoka umempokea Yesu Kristo, umeshamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako. Sasa unakula chakula gani? Ni chakula gani wewe unachokipendelea mpendwa? Ni chakula gani? Ni chakula gani? Ndio neno linasema siku ya leo. Siku hii ya leo mpendwa, unaponitizama, unaponisikiliza popote pale ulipo, ninakuuliza ni chakula gani? Ni chakula gani? Ni chakula cha aina gani ambacho mpendwa wewe unaamini kabisa ni chakula cha kwanza katika maisha yako? Maana Yesu hapa alisema katika neno hili ambalo tunalisoma katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 na mstari ule wa 34, anasema kwamba chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya aliyenituma na kutimiza kazi yake na kuikamilisha kazi yake. Hapa nina Biblia ya Kiingereza hapa. Biblia ya Kiingereza inasema my food said Jesus is to do the will of him who sent me and to finish his work. Kwamba chakula changu ni kuyatimiza au kuyafanya mapenzi ya aliyenituma, yani Mungu aliyemtuma Yesu Kristo, na kuimaliza kazi ile aliyoambiwa aende kuikamilisha. Sasa na wewe labda ni mtumishi hapo ulipo unanisikiliza, au wewe labda umeokoka majuzi, au labda umepokea wokovu tu muda kitambo, muda mrefu sana. Sasa nakuuliza mpendwa, chakula ni chakula gani? Chakula gani wewe? Wewe chakula gani mpendwa? Na kuuliza wewe unayenitazama, chakula gani? Chakula gani unacho wewe kipendelea mpendwa? Ni chakula gani? Maana Yesu alisema yeye ni kuyafanya mapenzi. Na wewe labda ni mtumishi wa Mungu, wewe umechaguliwa na Mungu, umewekwa hapo, wewe mchungaji wa kanisa umewekwa hapo. Hata wewe tu, hata usiwe mchungaji, lakini kile kitendo cha kumpokea Bwana Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako, ni kwamba tayari mpendwa, wewe umeshakuwa mmoja wa wanafunzi wake, na ndio maana wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo na sio mfuasi wa mtu mwingine. Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo, ndugu mpendwa, naomba utambue, naomba ujue kwamba alituambia kuna kazi alitupa Yesu Kristo, na ndio ingetakiwa iwe mpendwa, iwe ndio chakula chako, sio kula tu chakula cha kimwili. Chakula cha kimwili, unajua tunapokula chakula cha kimwili tunakula, lakini baada ya muda tunapata njaa. Lakini mpendwa, na tunapokula chakula cha kiroho mpendwa, inakuwa ni bora zaidi, maana pale tunatimiza mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Mpendwa, naomba uendelee kujichunguza kweli, wewe unafanya mapenzi ya Mungu au unafanya mapenzi ya binadamu? Maana siku hizi mpendwa, kwa sababu hata makanisa yameshavurugwa, kwa sababu hata makanisa yameshakuwa katika hali za yani zisizotambulika, yani ni vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu. Maana watu wanataka, kwa mfano wewe ni mchungaji, unachunga kondoo wa Mungu. Kumbuka wewe uchungi hao kwa niaba ya mchungaji mwingine au kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Tayari Mungu ameshakupa neema, na ndio maana wapendwa, tuombe sana, tuzidi kumtafuta Mungu. Endelea kumtafuta Mungu katika hali zote, yaani uweke muda wa kumtafuta Mungu. Vinginevyo mpendwa, unaweza kujikuta katika hali ambayo ni ya kutisha sana, hali ya ambayo inaweza kufanya uanze kuyumba kiroho chako. Maana sasa hivi viongozi hasa hawa Mungu ambaye ameweka juu yetu, yani wanataka wao ufanye mapenzi yao, ufanye maelekezo yao. Hata wewe Mungu akikuonyesha kitu, hata Anakwambia mtoto wangu, naomba katika kujenga ufalme wangu fanye 1 2 3. Sasa kama yale Mungu amekuelekeza na unajua kabisa, unasoma neno la Mungu, unaona yale yanaendana na neno la Mungu, lakini mpendwa, kama utafanya kinyume na wale wengine viongozi wale labda waliokuweka katika, waliokupa nafasi ile ya utumishi wa kuwa mchungaji, ukifanya kinyume na wao, tayari unajua ile riziki itatoweka kwako. Sasa ndio maana nasema hapa na shetani ndio maana anaendelea kuvuruga kanisa. Watu wachungaji wanapochunga kondoo wa Mungu, sio kwamba wayafanye mapenzi ya binadamu mwingine. Na ndio maana kuambia wewe uliye mtumishi, na wewe hata unaweza kuwa kanisani, unaona mchungaji wako labda wewe ni mshirika, unaweza kuwa hata ni mshirika wa kawaida, labda wewe ni mchungaji amekuamini akakupa nafasi ya kuongoza ndani ya kanisa, lakini baadaye umekuja kugundua kwamba kwa sababu kuna uongozi mwingine ndani ya kanisa, tayari mambo ya kiulimwengu yameshaanza kuja ndani ya kanisa. Lakini sasa mpendwa, unaposimama pale ukasema neno la Mungu linasema kwamba haya sio ya kimungu, kwa hiyo hatustahiki kuyaiga wala kuyaleta ndani ya kanisa, utaona unapingwa kabisa vikali sana. Unaweza kupingwa, na hasa katika siku hizi za nyakati za mwisho. Wapendwa, mimi naona watu tunaanza kuleta mitindo ya kiulimwengu, yaani tunafanya mambo kwa mfano ya kumchezea Mungu, tunacheza mambo ya kiulimwengu kabisa 100%. Mimi hata kuna ujumbe nimeshawahi kukuletea hapa, nikasema sasa, kwa mfano mtu ameokoka, alikuwa anacheza disco, alikuwa anaishi maisha ya kidisco. Sasa anapokuja kanisani anakuta watu wamevaa mataiti yao, wamevaa manguo ya ajabu, wanasema eti wanamsifu Mungu, wanacheza, wanazungusha viuno, wanafanya nini. Lakini wapendwa, sasa huyu mtu lazima atapata confusion kidogo, yani atakuwa na hali ya kutokuelewa, maana atasema vipi, bado niko kule kule au nipo katika nyumba ya Bwana? Kwa hiyo wapendwa, tutafute kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kinapoona mambo ya hivyo, na wewe unajua kabisa neno la Mungu, haya ni mambo yasiyomtukuza Mungu. Wakati mwingine tunafanya yale yasiyomtukuza Mungu tukizani tunayafanya yanayomtukuza Mungu. Na Bwana nakwambia mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, simama imara. Wewe yafanye mapenzi ya Mungu na sio ya binadamu. Anakwambia unapofanya hivyo lazima utapata, kutakuwepo na vita kali sana. Kutakuwa na vita kali sana. Sio kwamba utafanya hivi hivi tu kwa amani na furaha, maana utapingwa, hata utatengwa ndani ya kanisa. Hata wewe utaambiwa wewe ni una roho ya upinzani. Lakini wapendwa, tuyatimize mapenzi ya Mungu na ni kulingana na neno la Mungu. Hatutendi mapenzi ya Mungu kwa kufuata yale tunayoelekezwa kutoka kwa viongozi, maana na wale wana, yani sasa hivi zimeshakuwa ni idara na ni kanisa la Mungu imeshakuwa ni idara mbalimbali. Yaani kuna kuwepo na mambo ya ajabu ambayo ukiangalia mfumo wake ni ule wa kidunia. Sasa tunashindwa kuelewa hivi kweli kanisa la mwanzo maisha yalikuwa ya hivyo? Unaona? Kwa hiyo wapendwa, ndio maana nimekuletea hapa huu ujumbe wa leo. Kadiri Roho wa Mungu ameniongoza, na naamini wewe unayenisikiliza, unayenitizama popote pale ulipo, unajua kwamba kabisa haya mambo yanatokea, kwamba hiki ninachokisema kwamba chakula mpendwa, chakula, maana Yesu mwenyewe alisema chakula mimi ninachokula. Walikuwa wamemletea chakula cha kimwili, na wewe unaweza kuwa ni mchungaji ukaona kwamba lazima utende yale matakwa ya binadamu, yatimize mapenzi ya mwanadamu, kwa sababu naona usipofanya vile chakula cha kimwili haupati. Lakini kumbuka wewe umeitwa, umechaguliwa kuyafanya mapenzi ya Mungu na sio ya binadamu. Najua hii inaweza isiwe kitu rahisi sana, nakwambia, na kama haitokuwa rahisi, na haswa kwa dunia ya leo. Yaani tunaishi katika dunia ambayo ni potofu, ni potofu, dunia ambayo yani hauwezi kutenganisha Mkristo wa kweli na wale wa feki. Na naanzia hata kwenye viongozi wetu. Wengi wenu mtaanza kusema kwamba labda mimi nakosea heshima, lakini lazima tunasema ni injili iliyonyoka. Yesu aliandika maneno haya mwenyewe, akasema yeye chakula chake, wanafunzi walipoleta chakula pale wakamwambia, yeye akasema mimi Bwana, kwanza muache hapo. Ukitaka kusoma habari yote unaweza kuanzia kule mwanzoni pale, hii sura ya 4 kuanzia mwanzoni utaona Nini kilikuwa kinaendelea pale. Lakini nimekuja kuguswa na hili neno, nasema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuikamilisha kazi yake. Sasa we mchungaji, we ndugu uliyeokoka, kumbuka ni wakati wa wewe kuelewa chakula chako ni kipi, na lazima utimize kazi, uimalize. Maliza kazi, maliza kazi mpendwa, usiishie njiani. Maliza kazi, upewe, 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 ulipwe, upate malipo mpendwa kwa kazi uliyoifanya. Kumbuka hatupewi malipo hapa duniani, na hiki ndio kinakuja kuangusha watu wengi. Wanalipwa malipo yao wanayatazamia katika hali hii ya kidunia, yaani walipo wakiwa duniani. Labda unafanya kazi ya Mungu kwa sababu unalipwa, labda unafanya kazi ya Mungu kwa sababu najua hapo mwisho wa siku kuna kitu kitakuja. Lakini mpendwa, naomba nikwambie, nakomba mpendwa kabisa, ujichunguze wakati na saa kama hii ya leo, neno linapokujia. Yesu mwenyewe katika neno lake anasema kwamba yeye kilichomleta hapa chakula chake ambacho wakati ule alipokuwa hapa duniani aliwaambia wanafunzi wake waziwazi kwamba ni kuyatimiza, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu na kukamilisha kazi aliyoambiwa akaifanye. Na wewe umepewa kazi hiyo mpendwa. Kwa hiyo niamini unaponisikiliza siku ya leo, unapopokea ujumbe huu mpendwa, wewe haukai pale ukasema lazima ufanye mambo ya Mungu katika hekima za kibinadamu, maana unataka kwanza upate chakula, upate kwanza chakula cha kimwili. Ndio maana unashindwa kuihubiri injili kamili, unashindwa kukemea hayo yote unayoyaona hayaendani na mapenzi ya Mungu. Na wengine mmepewa nafasi za uongozi lakini bado hamjitambui. Mpendwa, fanya mapenzi ya Mungu, lakini usifanye kwa vurugu, yani kusiwe pahali ya vurugu vurugu, maana wewe unaona kwamba uanze kujiona wewe ni mtakatifu. Kumbuka unachunguza kila kitu kulingana au kupima hata roho zote au matendo ya binadamu mwingine. Kama mko katika ufalme wa Mungu, unapima mwenendo wa yale yanayotendeka katika ufalme wa Mungu. Je, yanamtukuza Mungu? Na kama hayamtukuzi Mungu, ni vema mpendwa usimame na useme kwamba sisi tumepewa kula kwanza chakula cha kiroho na ni kuyatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na kumbuka mpendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, ujue kwamba hii ni kazi ya kiroho. Si ndio maana hiki chakula walio wengi hawana uwezo wa kula chakula hiki, hawawezi kutimiza kazi kwa sababu wanataka kufanya mambo haya katika hali ya kimwili. Lakini kumbuka wewe na mimi mpendwa, tunaambiwa wazi kwamba haya ni mambo ya kiroho. Hivyo ni vema usimame katika hali ya kiroho katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu na kuifanya kazi yake mpendwa. Usiangalie tu yale yanayoonekana kwa macho ya mwili na nyama. Niamini kama neno hili ambalo limekujia siku ya leo limekubariki mpendwa, limekumbusha kitu ambacho unatakiwa wewe na chakula ambacho wewe unatakiwa kukila kila siku, kila siku. Unaona Yesu alikikataa chakula kabisa, kile chakula cha kimwili, akasema mimi chakula changu sio hicho wapendwa, chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Nami naamini ni wakati ambao Mungu anahitaji watu ambao wataenda waseme ukweli, watu ambao watasema ukweli unaumiza, unauma wapendwa. Unapoambiwa ukweli hakuna mtu anayependa. Kama umefanya kosa ukiambiwa, watu wengi ni watu wachache tu ambao wamejaliwa neema ya Mungu, ambao ukiwaambia kitu watasema kweli hapa nilikuwa sijatenda mapenzi ya Mungu. Lakini walio wengi wataanza kuikomaza mioyo yao, yaani waone kwamba wewe tayari umekuja kama mhukumu, lakini hawakumbuki kwamba wao wamekosea, na wanapoelekezwa na kuambiwa sio hukumu, bali ni neema ya Mungu pekee. Maana Mungu wale anaowapenda anawakaripia, lakini wale ambao mpendwa wanakomaza mioyo yao, ujue kwamba wale tayari wako njia ya upotevu. Na wewe mpendwa, unaposikia neno hili katika siku ya leo, naomba ujichunguze mwenyewe. Naomba ujichunguze. Je, unakula chakula sahihi? Chakula unachokila ni sahihi kila siku? Au wewe ni tumbo, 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 tumbo? Au unakula chakula cha kiroho kuyafanya Mapenzi ya Mungu na kutimiza kazi ile ambayo Mungu amekupa uifanye. Mpendwa, kumbuka ni kuihubiri Injili, na ndio maana Mungu amenijalia neema hii na mimi niko hapa nikuletee neno lake. Ubarikiwe mpendwa, na tuendelee kumkaribia Mungu na kumtafuta wakati wote wa maisha yetu. Ubarikiwe mpendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niamini kwamba umebarikiwa kupitia ujumbe huu na neno la Mungu. Yesu anakupenda, anakupenda sana, na ubarikiwe milele katika jina la Yesu Kristo. Amen.